Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nimezipokea taarifa za masikitiko right now, muda na wakati kama huu zikiwa ni dakika 2 ambazo tayari zimepita, na ni kuhusiana na gari la ambao ni gari ambalo lilikuwa limebeba wanafunzi wapatao zaidi ya 50 kuweza kuteketezwa na wanafunzi hao kutekwa na mtekaji akawa anawatishia kuwaua, jambo ambalo limefanya karibia kila sehemu kwenye mitandao ya kijamii iweze kuenea. Nadhani kama hujaipata, anytime tu kupitia mitandao mingine ya kijamii utakutana nayo hii haraka iwezekanavyo. Bila HAS_BILLION nilivyoipata ningesema ngoja nikusogezee uweze kusikia na kujua ni nini ambacho kinaendelea right now kwenye maisha haya ya kwetu ya kila inapoitwa leo. E bwana, kama ndo kwanza kabisa pia unatembelea ndani ya HBTV, mimi naitwa HAS_BILLION na kazi yangu ni moja tu, kukusogezea kila update pale napokuwa nimeipata hewani. Wacha kufanya, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe. Na lengo letu ni kubwa moja tu, kuhakikisha kwamba haupitwi na update yoyote pindi inapokuwa imejitokeza. Naomba tuungane pamoja, twende tukaisikiliza hii habari kwa undani zaidi. With me HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanafunzi ambao walikuwa wanaelekea katika uwanja wa mazoezi mara baada ya kutoka kwenye viwanja vya shule walikutana na balaa moja mapema siku ya leo, ambayo naweza nikasema ni siku ya jana kwa sababu tunatofautiana masaa, ilikuwa ni kule Italy, ambapo wanafunzi hao walitekwa na dereva ambaye alikuwa anaiendesha hiyo gari. Na kwa mujibu wa kile ambacho kimeripotiwa na moja kati ya media kubwa zaidi nchini humo, zilisema kwamba ama ziliandika maneno yafuatayo ambao bila HAS_BILLION inabidi yasome kama yalivyo, na nadhani hapo unaweza kupata ujumbe ambao unajitosheleza zaidi. Twende tukaangalie ni nini ambacho kiliandikwa. Wameandika kwa kusema kuwa basi la shule limetekwa na kuchomwa moto likiwa na wanafunzi. Hicho ndio kichwa cha habari, na kaendelea kwa kusema kwamba wanafunzi 51 nchini Italy ambao walikuwa kwenye gari la shule wamenusurika kifo baada ya gari lao kutekwa na kisha kuteketezwa kwa moto wakiwa wako ndani ya hilo basi. Yes, hilo gari. Hivyo ndivyo ambavyo ilianza kwa kuandikwa, na wakaendelea kuandika kusema kuwa wanafunzi hao wa shule ya Violet di Crema, jina hilo baba, Violet di Crema, walikuwa na mwalimu wao ama walimu wao pia, ambao wote kwa pamoja walikuwa wanaelekea kwenye mazoezi, lakini dereva wa gari hilo alibadili uelekeo ghafla na mwisho wa siku akalielekeza kwenye njia ambayo ilikuwa inaelekea uwanja wa ndege wa Milani Linate. Na dereva huyo anadaiwa kwamba aliweza kuelekezea wanafunzi hao kisu, na mwisho wa siku akawa anatoa maneno ya vitisho vikubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na maelezo ambayo alikuwa anailenga serikali kuwa waache kufanya mauaji katika bahari ya Mediterranean. Yaani lengo lake ilikuwa ni kama kutoa onyo kwa serikali ya kwamba haina budi kuacha kufanya mauaji kwenye bahari ya Mediterranean. Hivi ndivyo ambavyo chanzo hiki kimeweza kuandika hii habari, na kinaendelea kusema kwamba hata hivyo, wakati akifoka pia na kitoa vitisho vikali, kuna mwanafunzi mmoja mle ndani ambaye aliwapigia wazazi wake simu kwa siri siri, na wao wakawa wamewataarifu polisi, na polisi wakawa wamefanikiwa kufika katika eneo la tukio haraka, na wakawa wamejitahidi pia kuweza kuokoa wanafunzi wale pamoja na walimu wao. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea bwana duniani. Hii inatokea kule Italy na ndivyo ambavyo maisha yako yanaendelea. Sasa mimi sina neno zaidi ya kusomea kile ambacho kilikuwepo na kuinform kitu ambacho kiko kinaendelea. Sasa cha kufanya, hakikisha tu na tune in hapa ndani ya HBTV masaa 24, tunafanya kazi kwa ajili yako, na hakikisha pia umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili kurahisishia kupata habari punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Mimi naitwa HAS_BILLION. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.